Tuelekee kule kaunti ya Nyeri ambako wahubiri na viongozi wa kanisa katika kaunti hiyo ya Nyeri wamehimizwa kuendeleza utangamano miongoni mwao pamoja na kueneza injili ifaayo kwa waumini wao. Akizungumza katika kongamano lililowaleta pamoja wahubiri kutoka makanisa tofauti nchini, askofu wa kanisa la CITAM Calisto Odede amesema kwamba kongamano hilo linasaidia kuepuka injili potovu kama ilivyoshuhudiwa Shakahola, kaunti ya Kilifi. Samia Dika na mengi zaidi.
Ni kongamano lililoandaliwa na kanisa la Christ is the Answer Ministries CITAM na kuwaleta pamoja zaidi ya wahubiri 300 kutoka makanisa tofauti kaunti hiyo.
Also churches relationships.
Askofu Calisto Odede amesisitiza umuhimu wa kuhakikisha wahubiri wanaimarisha ufahamu wao wa kuongoza makanisa wanakohudumu ili kuzuia kuenea kwa injili potovu.
In the area of pulpit ministry, the whole situation behind issues like Shakahola actually have to do with the problem of solid preaching of the Word of God. When individuals begin preaching their own things which are not necessarily scripture, misleading the people. So if we can equip our members, our pastors, so that when they take the pulpit, they're proclaiming the solid Word of God, we do know that our churches will be safer.
Mwenyekiti wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Askofu David Oginde naye amesisitiza haja ya kanisa kuwa mstari wa mbele katika kuimarisha uongozi katika nyanja tofauti nchini. Ni kongamano lililokusudiwa kuimarisha utendakazi wa wahubiri kutoka makanisa tofauti kaunti ya Nyeri.
We are under shepherds. It is very important for us to shepherd aright and to uphold sound doctrine. The other thing we desire to do is to break down the denominational barriers that keep us apart. Sometimes out of envy, out of jealousy, sometimes out of misunderstanding. And the Church of Christ, even as John 17 tells us, is one church. We have one Lord, we have one Savior, we have one Spirit. And so we desire truly to work together.
Wakizungumzia suala la matumizi mabaya ya madhabahu, viongozi hao wa makanisa wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kuheshimu vyumba vya kuabudu ipasavyo.
Times it brings some confusion because sometimes some of these people, they come, they belong there. In the name of somebody giving a testimony, and then he goes off the curve. So I think those who are hearing me, I would just request all of us, let us honor God who created us. We didn't create him. Let's honor him. Let's respect his place.
Kupitia kongamano hilo, kanisa pia limetakiwa kuwajumuisha vijana kwenye nafasi tofauti za uongozi kanisani na kuhakikisha vizazi vijavyo haviachwi nyuma katika kueneza Injili.
That we felt led to be a blessing to our neighbors, so that what we have and the experiences that God has given us in the last 60 years plus in CITAM and as pastors, we can be able to share with our neighboring pastors, bishops, reverends, apostles who are also called into the kingdom. And so it is from that conversation that we decided to come up with the very first time Pastors Conference.
Youth can have their own service where it's possible. They can also serve in the different ministries within the church so that they are empowered, and they can also know that the church is not just for the older people, but they are also part of what forms the body of Christ. And that way we will bring up a generation that is sold out for God.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Samia Dika.